Shule la Sekondari Katarina Beni ya pili lililobuniwa tangu mwaka wa 2007, shule la Katoliki la Mabikira wa Mtakatifu Yusufu Malkia wa Kanisa Congregation iliyoundwa mnamo mwaka wa 1920 na Mupe Askofu Rulens limesherehekea siku ya Jumamosi Januari 25 shule hilo kupata nemba ya serikali kwa ajili ya malipo. Sherehe hiyo imeanza na ibada kuu iliyosoma kuna kanisa la Mtakatifu Yusufu mjini Kirungu. Msikilize kiongozi wa shule Bikira Jacqueline Mwenga.
Ça fait longtemps que notre école était Ça a été créé depuis 2007.
Imekuwa muda mrefu shule letu walikuwa lenye kubainiwa. Limebuniwa tangu mwaka wa 2007.
De 2007 en 2020, on a connu beaucoup de difficultés.
Toka mwaka wa 2007 hadi mwaka wa 2020 tumepata matatizo tosha.
Alors, comme nous venons d'être mécanisés, budgétisés, c'est ainsi que nous avons organisé cette manifestation pour rendre grâce à Dieu et pour rendre grâce à toutes les personnes qui nous ont aidés d'une manière ou d'une autre.
Alafu vile tunapata namba ya serikali kwa ajili ya malipo, ni hivyo tumefanya sherehe hiyo juu ya kumshukuru Mungu na kwa watu wote waliotusaidia kwa namna moja ama nyingine. Momate Munga Jean Willy, mwenyekiti wa kitengo cha shule Moba ya kwanza, hiyo imekwamua shida ya shule na walimu ambao wametishia vikali mgomo mwanzoni wa mwaka wa masomo wa 2019 na 2020 kwa sababu ya kutokuwa na nemba ya serikali kwa malipo.
Nous présentons d'abord nos remerciements au gouvernement central de pouvoir songer mécanisé, mais aujourd'hui, ils sont mécanisés et budgétisés et payés.
Natoa kwanza shukurani kwa serikali ya taifa kwa kufikiria kuchukua watu hao ambao muda mrefu hawakuwa na namba, lakini sasa wanapata namba na kwa malipo. Tayari shule 30 imebainiwa ndani mwa kitengo cha shule Moba ya kwanza umo ambamo uchunguzi wa shule bado kubainiwa unaendelea. Nikiripoti kwa niaba ya Star Station Media, Isidoro Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.